Lile bomu.
Ninalo. Vipi?
Lete basi tuwashe.
Subiri basi kidogo. Okay basi poa, lete huyo Mr. Kukwaruza basi.
Niwashe.
Lete, mimi mwenyewe sijaamsha.
Ah, hichi hapa kibeti chenyewe si ndo unakiona hichi? Washa basi. Mzee, amsha basi. Wao walipata wapi?
Kitaa tu mwanangu, kwa mjeshi.
Kuna askari asipata hapa.
Mshikaji, ulikuweko wapi? Mbona unazingua sana, hatukuoni kitaa?
Hapo tu, hapo tu kitaa hapo.
Unayumba bana, wewe toka ile saa ngapi takusubiri eh? Umekaa kaa tu kama umekaa mwari.
Ah, msiwaze, si ndio nimefika washikaji wangu. Ah, vipi nyie? Ah.
Basi poa, basi yaishe.
Okay, mshikaji wangu.
Hebu rudia tena.
Salamu alaikum.
Huyu jamaa anaongea nini huyo?
Ah, wewe hata sielewi hata anaongea nini huyu jamaa huyu.
Hebu tumnyosheni.
Hebu njoo kwanza tushirikiane hichi kitu.
Ah, kwanza mnaniona vipi? Mi hicho kitu mi siwezi kukitumia.
Oya, hebu msababisheni kwanza. Naona anatudharau, anatuona sisi watoto wadogo. Mwamshieni.
Tumchanjie washikaji. Vipi, mbona mnagandaganda bana?
Fasta, amsheni fasta.
Ni kitu gani mnataka kukifanya? Mwe mnaangalia vijana, mwe mnaangalia watu wa kuvamia vamia, msio mnavamia vamia watu msiowajua, sawa? Leo nawapeni onyo tu, msije mkarudia kwa mtu mwingine, sawa?
Oya, vipi, mbona mmeshindwa kuamsha nyinyi? Mbona mmeganda? Mpango gani sasa hiyo? Ngoja basi nije mimi.
Unataka kufanya kitu gani we? Jaribu uone. Leo hiyo mwanzo na mwisho kwa kurupukia tu watu msiowajua. Mnawaona tu lakini hamjui ndani mwao wana nini. Sawa, leo nawasameheni iwe mara ya mwisho. Watu kama hao ndo huaga na watamani. Haiwezekani ukamkurupukia mtu ambaye usiyemjua, mtu ambaye usiyemjua. Sana sana hapo nyie, hichi nilichofanya ni kidogo tu, ni kama kuonja chumvi kwenye mboga. Mngejaribu hasa kunigusa kwa panga, ndio kingewapata. Naweza kuwavua nguo na nikawageuza mkawa wanawake wenyewe nyie.